Online TV.
Nimeangalia orodha ya watu wote walioteuliwa kugombea ubunge, nimeona watu 14. Nataka niwahakikishie kwamba sijaona mpinzani hata mmoja.
Gambo, huu ujasiri wa kutoona wagombea 14 unaupata wapi?
Nimeuona kwa sababu kwanza wagombea wengi nawafahamu. Mfano mgombea wa Chadema ndugu yangu Godbless Lema, nimeongea naye leo kwa muda mrefu sasa tunasubiri uteuzi. Ameniambia kwamba kwa kweli amegombea tu ili kuweza kukamilisha ratiba, lakini kwa namna ambavyo amepima upepo ameshaona kabisa watu wa Arusha wamemchoka. Na mimi nikadhani kwamba kama yeye mwenyewe amenithibitishia kwamba amechokwa, kwa nini nisijiamini kwamba nina nafasi nzuri zaidi ya kushinda? Lakini niwaahidi tu kwamba tutakwenda kufanya kampeni za kistaarabu na kwenda kugombea nikiwa kifua mbele, kwa sababu ya kazi kubwa na kazi nzuri sana ambayo imefanywa na rais wetu Daktari John Pombe Joseph Magufuli, kazi kubwa ya utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi katika jimbo hili. Nyinyi ni mashahidi kama waandishi, mmekuwa mara nyingi mnakwenda kwenye ziara, mmerekodi taarifa ya mradi mkubwa wa maji wa jiji la Arusha wa bilioni 520, mmeangalia Arusha jiji katikati ya mji, lami kila mahali, mmeona maeneo ya kata za pembezoni kwa kuna changamoto kuja umeme, leo kuna umeme. Mmeona namna ambavyo wamachinga walikuwa wanateseka, walikuwa wanasumbuliwa, sasa hivi wana uhuru wa kufanya biashara kila mahali. Hayo mambo yamefanywa na rais wetu Daktari John Pombe Magufuli, lakini yamefanywa pia na Chama cha Mapinduzi.
Gambo,
Nikiwa mgombea wa CCM nakwenda kifua mbele kwa sababu nao mtaji wa kuanzia.
Na sasa tunakwenda kwenye hatua ya kufanya kampeni. Kwa hiyo niseme tu kwamba nimejisikia vizuri kwa sababu nina confidence ya asilimia kubwa sana kwamba naendelea kuwa mbunge wa jimbo hili.
Umekuja kimya kimya sana, kulikoni?
Ni style, nilikuwa nataka nione wagombea wanafanyaje, alafu mbunge nitakuja. Nataka kujua mbunge atakujaje. Nitaka kuona wagombea. Nilikuwa kwenye msafara yote, nilikuwa kwenye msafara, nilikuwa kwenye vitara nyeusi na bendera yao kuangalia mapokeo. Kwa hiyo nimejua. Kwa hiyo ni technique tu ya kampeni, lakini tarehe itakapozindua kampeni yangu ninafikiria nifanye, lakini vile vile mimi ni incumbent, hii ni kipindi cha pili na kuwa mbunge jimbo la Arusha mjini. Sasa ni kipindi cha tatu. Kwa hiyo siwezi kufanya kama wanavyofanya boys. Mimi nitabehave kama man, real man.
Ulikuwa kwenye msafara huu wa mwenzako wa CCM, hali umeonaje? Pamesimama kidogo leo, umejisikiaje?
Nimeona mabasi, nimeona toyo, nimeona ice, hazipigi kura. Alafu msafara wangu utaona watu.
Wagombea 13 kiongozi, hebu tuambie kwa kweli unaipokeaje?
Wagombea 13, ninavyoona watu wanajitokeza kugombania nafasi za ubunge na udiwani wengi, sio jambo linalonisha, ni jambo linanipa faraja kwamba at least watu wengi wanaweza wakajaribu nafasi ya ubunge. Lakini katika wagombea wote 13 mbunge yuko mmoja na wengine ni wagombea kama ulivyotaja.
Mazingira ya usalama wa kampeni unayaonaje?
Tukushukuru.
Nilikuwa nafuatilia hata na hilo pia lilifanya leo niwe na low profile campaign kwa sababu nafuatilia majimbo 35 na kata karibu 700. Angalau katika kanda yangu ya kaskazini tumepata dosari kidogo tu Monduli kwenye baadhi ya kwa madiwani, na tuna dosari jimbo la Hai kata moja ya Kia kidogo, lakini kwingine kote mpaka taarifa nilionao sasa hata mwenyekiti Mbowe ameteuliwa mpaka nakuja hapa at least katika majimbo 35 ya kanda ya kaskazini majimbo karibu 27 yalikuwa wabunge walikuwa wameshateuliwa.
Shukuru sana Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kwa kuniteua kuwa mgombea wa chama chetu katika jimbo hili. Nimshukuru sana mwenyekiti wetu wa chama taifa na rais wetu Daktari John Pombe Magufuli ambaye alikuwa ndio mwenyekiti na aliongoza vikao vyote ambavyo vimenipa heshima na upendeleo huu wa kuwa mgombea katika jimbo hili la Arusha. Ni imani yangu kwamba wananchi wa mkoa wa Arusha kwenye uchaguzi huu mkuu wa mwaka huu Tutakwenda kumpa rais wetu kura za heshima, kura za kishindo, sababu ni rais ambaye hakuwa na ubaguzi. Tumeona pamoja na kwamba jimbo hili lilikuwa liko upinzani, lakini bado rais wetu aliweza kuleta maendeleo makubwa sana kwenye jimbo letu. Tumeona miradi mikubwa ya maji ambayo tunayo hasa kwenye jimbo hili la Arusha. Tuna mradi mkubwa wa maji wa bilioni 520. Tumeona namna ambavyo changamoto ya umeme kwenye maeneo mengi hasa zile kata za pembezoni kwenye jiji la Arusha ambazo zimeshughulikiwa. Tumeona namna ambavyo wananchi wamepewa heshima ya kupata huduma kwenye ofisi mbalimbali za serikali. Maana zamani ilikuwa mtu ukiingia kwenye ofisi ya serikali watu walikuwa wanakupuuza, lakini sasa hivi kila mtu bila kujali uwezo wake wa kifedha au hali yake aliyokuwa nayo anapewa heshima na anapewa huduma. Hayo ni masuala ambayo yamefanyika kwa sababu tunaye kiongozi ambaye anapenda watu, anajali watu, kiongozi ambaye ameamua kujitoa sadaka kwa ajili ya Watanzania, na kiongozi huyo ni Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Nataka niwaahidi michakato ikikamilika ndani ya chama na ndani ya tume, tutakwenda kufanya kampeni za kistaarabu. Hatutakwenda kumsema mtu, hatutamtukana mtu. Na niwahakikishie tu kwamba kwa jimbo la Arusha, kwa upande wa wagombea, mimi sina mpinzani. Nimeangalia orodha ya wagombea wote, nataka niwahakikishie sijaona mpinzani hata mmoja. Mpinzani wetu mkubwa atakuwa ni shida na changamoto za watu wetu, changamoto za maji, changamoto za umeme, changamoto za barabara, changamoto za elimu, changamoto za kina mama na vijana mbalimbali ambao wana changamoto za ajira kwenye maeneo yao, changamoto za wafanyabiashara wadogo wadogo kama wamachinga walioko maeneo kama ya Samunge, maeneo ya Kilombero, maeneo ya soko kuu, maeneo ya Mbauda na kwenye masoko yote na maeneo yote ya jiji la Arusha. Tukifanikiwa pamoja na madiwani ambao watapatikana, tutakwenda kukaa chini na kuweka mipango na mikakati ya namna gani tunaibadilisha Arusha. Tuitoe kwenye maandamano, tuitoe kwenye vurugu, tuitoe kwenye kuwachosha watu wa Arusha, ijikite na kujielekeza kwenye kuhangaika na shida na matatizo ya watu. Na mimi nina uhakika nyinyi mnajua kabisa kwamba hiyo kazi mnaiweza. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.